Ambapo tena sasa Mungu hata akifikiria kukubariki anakuwa na mashaka, maana naona tena akikubariki hizo baraka tena zitakuwa shida kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuwa mwaminifu unapotumikia Mungu, maana bila Mungu hauwezi kufaulu chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika maisha yangu mimi nimemwona Mungu na nimemwona akiwa mwaminifu kwangu. Naweza sema mengi lakini yakose msaada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila nimemwona Mungu. Mimi nimetoka katika kiwango cha kula mboga ile ya sewage kando kando ya mto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati huo, wakati unapika hiyo, si ati uko na mboga, uko na ugali, ni hiyo unaenda kula hiyo, hiyo ni lunch. Uenda hiyo unakunyia uji ama unapika kamchele ka kuota. Tena hiyo kuota ya mchele hufai kupika yote, inabidi upike nusu kuota, ndio sasa nusu kuota tena aidha isaidie jioni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu alikuwa mwaminifu. Wakati mwingine Mungu anapokupitisha mahali, ana sababu ya kuweza kukutengeneza na kukuandaa ili ujue kwamba kuna wakati mwingine pia unaweza kuwa juu na kuna wakati pia mwingine unakuwa chini. Lakini wakati unapokuwa chini, Mungu huwa anataka kukufundisha ama kukuchonga, kukutengeneza uwe chombo ambacho kinaweza kuwa na utukufu kwa Mungu na pia kinaweza kuwa msaada kwa watu.
Amen.
Mtu ambaye hajawahi teseka hawezi kumwonea mtu huruma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye hajawahi kosa kazi akateseka kazi hawezi mtafutia mtu mwingine kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua kwa nini kanisani hata tunalia sana kwamba mtu fulani hana kazi anahangaika, lakini kanisani wako watu na wana viwango vya cheo hata kule katika maeneo tofauti wanaweza tafutia watu kanisani. Mimi huwa napenda, ni afadhali hata uninyime pesa yako kama ni ngumu, lakini unitafutie kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana nikipata kazi nitakuwa na uhuru wa kujitegemea. Angalau pia mimi sasa pia ninaweza nyosha mkono hata kwenye kikapu nikiingia kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nataka tu kunawa mikono yangu mchana huu. Usishangae nikisema kunawa mikono. Ninamaanisha kwamba nataka kufanya kile ambacho Mungu amenipa kufanya, na nitakapokimaliza Mungu ndiye atakayebaki na wewe kutimiza ile kazi amenituma kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu neno linapokuja linakujanga na sababu na linakuja na kusudi kwa ajili yako. Na Mungu hawezi leta neno tofauti na watu ambao Mungu amewaandaa pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuwa nikizungumza na Mungu kwa muda mrefu sana, na pia nikiyapima maisha yangu, nikipima tu huduma yangu, maisha yangu ya kifedha na hata maono yangu, na nikaelewa jambo moja, kile Mungu anachohitaji ni kwamba unapoijali kazi ya Mungu, naye pia atakujali. Unapoikumbuka kazi ya Mungu, Mungu pia anakukumbuka. Unapowakumbuka watumishi wa Mungu, Mungu pia anakukumbuka. Badala ya wewe kwenda mbele za Mungu uwe ukiomba kwamba Mungu nikumbuke, nikumbuke Mungu, lakini wewe haujawahi hata kumbuka mtumishi wa Mungu. Unajua Mungu anaangalianga, anapimanga, lazima akuweke kwenye kila aone kama unahitimu. Na ndio sababu hata wewe pia mtoto wako huwa unampima kama anahitimu kuwa na simu yako ama kuwa na kompyuta yako ama kubaki na TV ama kumwacha apike kwenye gasi. Huwa unampima mpaka uone kuna uaminifu fulani ambao umejenga katikati yako na yeye. Sasa hata Mungu pia huwa anatupima. So usiwahi omba maombi ya kunung'unika ukijisahau kwamba hata wewe ndio mtu wa kwanza ambaye Mungu anaangalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Saa zingine mimi huwa nasema, mimi huwa silaumu mtoto. Mtoto akiwa na tabia mbaya mimi huwa silaumu. Na mimi ninapoona mzazi ambaye anaita mtoto kuwa kwamba ni mwenye makosa, mimi huwa ninaona kwamba haya ni makosa. Mzazi ndio ana jukumu kwa mtoto wake. Mtoto akipotea, mzazi ndiye ameruhusu mtoto kupotea. Tatizo ni kwamba leo tunaangalianga tu pasipo kuelewa kama huyu mtoto anaenda hivi. Nafikiria mtoto wako tangu umzae kufikia hata sasa hivi, kwa huyu mzazi ambaye anamsikia, kuna tabia tayari hata wewe umeona, lakini bado unaendelea kuipuuzilia ukiona kwamba bado ni mtoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na uelewe mbegu inapopandwa wakati tu inaanza kuchipuka, hapo ndio mkulima huanza kutambua kama itakuwa na afya, kama itakuwa nzuri ama hapana. Na ndio sababu mkulima mwerevu saa nyingine anarudiki pale shambani, anaanza kung'oa. Anaanza kung'oa fulani, anaona hii inakaa si nzuri na anaacha zingine. Anatumia akili. Hata mzazi pia anafaa kutumia akili. Wakati anaona mtoto ana mbegu fulani ama ameanza kumea mmea fulani ambao hauambatani na tabia nzuri, unaanza kung'oa mapema. Lakini leo wazazi tunatunza watoto na mpaka yani tumewapenda kwa kiwango ambacho hata akikosa upigi. Lakini jirani akipiga unapiga nduru. Sasa afadhali hata uache jirani akupigie, maana hata huwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unless tu hao tu ambao amepagawa ndiye anaweza piga mtoto wako aumize. Lakini kama ni kumwadhibu, kitambo ulikuwa tu hata ukitembea barabarani huko tu mahali utaenda huko, ukikosa tu huko utarudi umepigwa huko viboko. Na ukirudi nyumbani tena mzazi tena anachukua kiboko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini leo sijui kama generation ambayo inakuja tutakuwa na watu ambao wako na adabu. Sijajua hilo bado. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kuongea kuhusu mazoea. Mazoea ambayo yanaweza leta laana katika maisha yako ama yanaweza leta baraka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na naomba Mungu anisaidie, maana mimi nina tabia moja ya kuongea na nikishika kila sehemu, iwe kwa ndoa, iwe kwa biashara, pale mahali umeajiriwa
Mhm.
na pia kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu funua Samueli, kitabu cha Samueli. Nataka tuende kwa haraka. Nikibakisha tutaendelea wiki ambayo itafuata. Samueli wa kwanza sura ya 3. Samueli wa kwanza sura ya 3. Ujumbe wangu uko kuanzia ule mstari wa 11. Lakini katika kitabu hiki tunafahamu kwamba Eli alimtunza Samueli kanisani. Ukumbuke wakati Hana alikosa mtoto, alitoa nadhiri na Mungu akasema, ukinipa mtoto nitamtoa kwako na nitakutumikia.
Mhm. Mm.
Na ukumbuke wakati alikuwa akinena kwa uchungu, Eli alisikia na hata naye akanena akasema, na Bwana kutumizie. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio sababu hata wakati mwingine unaweza omba, lakini pia bila maneno ya mchungaji pia kumalizia, bila maneno ya kuhani kumalizia, saa zingine inaweza chelewa.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakuibia siri inayoweza kusaidia mtumishi wa Mungu atamke neno kwa ajili ya hitaji ambalo unatafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mfano mimi nimekuwa hapa katika kufunga na maombi. Uelewe, unapofunga na kuomba, hiyo peke yake haimalizi. Bwana Yesu asifiwe, haitoshi.
Mhm.
Tena inahitaji kwa mtu mwenye ufahamu, tena utafute dhabihu yako kwa ajili ya pray and fasting. Ni kama vile unaweza nunua gari ni jipya vizuri, si ndio?
Mhm.
Na limekamilika. Bwana Yesu asifiwe.
Mhm.
Lakini tena haliwezi anza kutembea pasipo kuweka mafuta. Sasa dhabihu huwa ina sponsor madhabahu.
Mhm.
Dhabihu huwa inaasilisha majibu yako kwa Mungu. Na dhabihu ndio yenye unaweza tumia kama kumkumbusha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua ukiwa umempea mtu kitu na mkahidiana kwamba atakupea, si unaanza kumkumbusha.
Mhm.
Ndio, unakumbuka ile pesa nilikupea? Tafadhali ukumbuke, usisahau. Tayari wewe ndio mwenye unadai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So Biblia inasema kwamba wakati ule Eli taa yake ya huduma ama ya kumtumikia Mungu ilikuwa haijazimika. Bado alikuwa akimtumikia Mungu. Na ilikuwa tu ni nafasi kidogo Samueli aanze kushikilia hekalu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba ilifika wakati ambapo Samueli alipokuwa amelala na Mungu akamjia katika ndoto, akaanza kumuita Samueli, Samueli, Samueli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samueli akasimuka.
Akasema, ah, huenda si sauti ya mtu. Akalala. Tena akaamka. Na alipokuwa anaamka akienda kwa nani? Kwa Eli. Uliza, Bwana, ulikuwa umeniita? Yule anamwambia sijakuita, enda tena ulale. Mara ya pili. Mara ya tatu ndipo Eli akaona hapana, huenda Mungu anataka kuzungumza na Samueli. Akamwambia, ukirudi pale sema niko hapa na kusikiliza.
Mhm.
Na hapo aliporudi ndipo Mungu akamuongelesha. Biblia inasema kwamba alimuongelesha kuhusu maovu ya watoto wa Eli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na uelewe kwamba hata alipopewa huo ujumbe, alipoamka asubuhi, aliona taabu kupeleka tu hiyo taarifa kuambia. Unajua kuna kuanga na shida wakati unaona uko chini na kiongozi wako yuko juu ama mchungaji yuko juu, na Mungu amekupa ufunuo kumuhusu, na Mungu amekutuma umwambie aache hiyo tabia. Unajua unaweza jihukumu, sema nitakapoenda huyu mchungaji atanichukuaje? Si atapuuza, si ataona tu nimetunga maneno yangu, si ataona tu ni akili zangu. Na kwanza nitakuwaje na ujasiri wa kusema haya? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kile ambacho ninajua, Mungu kama amekutuma na amekupa ujumbe ambao anataka upe mtu, hata kama ni mwenye pembe za aina gani, kwambia litakapotuingia hata ataisha tu nguvu, hata kujibu hapo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nisome huo mstari wa 11. Biblia inasema, Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila mtu atakayelisikia masikio yake yatamwasha. Siku hiyo nitayatimiza maneno yale yote niliyoyasema juu ya Eli katika habari za nyumba yake, tangu mwanzo hata mwisho. Mstari wa 13. Kwa maana nimemwambia ya kwamba nitaihukumu nyumba yake milele kwa ajili ya ule uovu aliyoujua, kwa kuwa wanawe walijiletea laana, wala yeye hakuwazuia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unajua tuko na tatizo, hakuna shida leo. Hata ukiangalia namba ya wachungaji wengi katika ulimwengu mzima, unapata mchungaji anaweza kuwa mzuri, anajitolea kanisani, lakini watoto wake, hata ukiona tabia za watoto wake, hata unasema tu hapana. Na tena anatuhubiria, anasema tushauri watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. So hili ndio tatizo lililokuwa liko katika maisha ya Eli. Eli aliona kwamba akiwa kuhani watoto wake hawana shida ya kufanya dhambi, yeye atawaombea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini uelewe kwamba Mungu alichukizwa, maana Eli alikuwa akifanya kazi kanisani kama kuhani wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni hatari sana uwe mchungaji, uwe kiongozi wa kanisa, uwe mhubiri na unatumika kanisani ama unatumika kwenye madhabahu na watoto wako wameacha njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alikasirika kwa sababu aliona hata kama Eli ananitumikia, lakini hawa watoto wanalichafua kanisa, hawa watoto wananajisi madhabahu yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu angalia ni leo watu wangapi wewe umeangalia tu wachungaji tu mahali popote ambapo umekuwa umeona tu watoto wa wachungaji tu wengi kwa familia nyingi. Unapata mchungaji lakini watoto nao wanarandaranda, wanakunywa pombe, wengine hata ni washerati. Bwana Yesu asifiwe. Hata wengine ni wakora, lakini baba yao hajali.
Amen.
Yeye anatunza tu heshima yake ya uchungaji, lakini anaacha watoto. Hajui kwamba hiyo ni generation ambayo Mungu anatarajia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini si kwamba hawawezi kubadilika, wanaweza, isipokuwa sisi kama viongozi tunakosa kuwajibika katika kutengeneza watoto wetu.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni mzazi katika nyumba yako, lakini haujawahi fuatilia mtoto wako tabia yake. Wewe unatunza tu heshima yako kama mzazi, lakini unakosa jukumu lako kama wewe mzazi kwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uelewe kwamba wakati nilipoenda nyumbani, nilienda boma moja na rafiki yangu, nilienda tu na nikasimama, na hata aliponiambia haki hao watoto wangu nataka waombee. Unajua kuna vitu zingine huwezi omba ukiwa mtu ambaye una hekima. Kuna vitu zingine unaacha tu mtu apambane na Mungu wake. Si kwamba hutaki kuomba. Wewe ukiombea kipofu kwamba ruka shimo, si ataanguka tu kwa shimo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mtu awe na ufahamu, lazima mtu awe na macho.
Ya kuona kwamba hili ni baya na hili ni zuri. Huyo ndio mtu ambaye anaweza omba msaada, mtu ambaye anataka tu ushauri, mtu ambaye anataka umwelekeze, ama mtu ambaye anasema mimi sijui chochote, nataka tu nisaidie leo nione mwanzo wangu vile nitaanza, sijawahi fanya, sijawahi jua hili. Huyo ndio mtu wa kusaidia. Lakini mtu ambaye anaelewa kile anachofanya, hata ukimsaidia. Nikawa naongea na kijana shangazi yangu, akawa anasema heri kusaidia mtu ambaye ana kidonda, afadhali lile kovu likisalia anaweza sema fulani ndiye alinisaidia nikapona, lakini kuliko kusaidia mtu mwenye ako na njaa. Na hata hilo, huo msemo mimi umenisaidia pia kujua, ukimsaidia mzazi kwa kumtumia pesa, siku utaenda bure hivi, utaona yale matusi yatatoka. Uliwanisaidia nini hapa? Maana pesa ziliisha. Lakini ukibeba mattress unaenda nayo na kitanda, wakati akijipindua hivi anajua tu hiki ni kitanda cha mtoto wangu. Akipindua pinduka hii side ni kitanda cha mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu sisi kama viongozi tumeshindwa kutunza watoto, na leo ndio sababu unapata mtu ako hapa Nairobi lakini mamake analia. Wapendwa, ni aibu sana kuomba Mungu akubariki na mama yako analala kwa jamvi. Mama yako analala kwa mkeka, analala kwa gunia, lakini unalala kwa kitanda kizuri. Tena una amani, tena unamwabudu Mungu. Na hizo ndio laana zinazotafuta maisha yako ukifikiria umerogwa ama unafikiria ni madhabahu. Vitu vingine msidanganyishie madhabahu. Vitu vingine ni matendo ya watu wenye wako na akili timamu. Mimi kwa maisha yangu nimejishauri, afadhali nichelewe kufanya kitu changu, lakini kwanza wacha nipanguze mzazi wangu machozi mpaka nione hata yeye pia ameona nimemsaidia. Lakini unaweza pata mtu amejenga nyumba nzuri tena permanent, lakini mzazi wake ako kwa nyumba ya inakaa kama mgongo, tunaitanga mgongo pambo, yani ni kama mgongo ya mbwa. Na ulali ndani, unaishi Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Uelewe kwamba kuna maneno huwa pia huwa anaongea, hayo maneno ndio yanabaki yakiexist. You will never succeed. Hata kama utasucceed, watoto wako wanataabu. Nakwambia hivi nikiwa na maana. Maana nimeona ushuhuda mimi na macho yangu. Mtu amezaa watoto wazuri sana, lakini watoto wameanza kugeuka kuwa vitu. Na nyumbani nimechunguza nikafanya utafiti familia nyingi. Sasa hivi usianze kuangalia watoto ambao unazaa, angalia wajukuu wako ndio utajua kule kuna shida. Sasa na mtoto wako hakuna shida, mjukuu wako. Bwana Yesu asifiwe. Unapata mtoto hakuwa bubu, mtoto anaanza kuwa bubu, lakini alikuwa anaongea. Mtoto alikuwa tu mzuri, alikuwa na perform kwa mtihani mzuri, mtoto ameanza tu kuwa mjinga, hajui chochote. Mtoto alikuwa na tabia nzuri, ameanza tu kubadilika. Ndio sababu naona hata leo watu wanazaa watoto wa sura za ajabu ajabu tu zenye mpaka ukiangalia mtoto yaani unasema haki Mungu anisaidie nisiwe na mtoto wa sura kama hii. Lakini mwenye ako na huyu mtoto hatajua atafanya nini, anavumilia. Na hii ni kwa sababu sisi tunakosa kufanya kazi yetu kama viongozi. Uelewe laana iko kanisani, unaweza barikiwa ama ulaaniwe. Hizo vitu viwili huwezi vikosa kanisani. Usiwahi kudanganya, ukikuja kanisani utaondoka tu na baraka. Utaondoka na baraka kulingana vile umeingia na ukatoka. Maana madhabahu sio kitu ambacho unaweza kichukua kama nyumba yako. Ikiwa bedroom yako unaiheshimu mpaka uweze tamani mtu aingie. Lakini hata leo madhabahu hayaheshimiwi. Bwana Yesu asifiwe. Na laana zenye watu wanazitafuta kanisani, kwa nini shida zao haziondoki? Sasa hivi ukiangalia watoto wanatembea tu. Unaona tu vile wanatembea. Wao wanajua wako circus. Lakini kwako, kwa mtu mwenye ufahamu, unajua kwamba ni sawa kwa madhabahu ya Mungu kanisani. Ni kwa sababu tumezoea. Hatuwezi washauri watoto wakiwa nyumbani, mtoto akifika kanisani ajue kanisani watu hawachezani, ni kunyamaza ama kuomba ama kuimba ama kusikia injili. Na ndio sababu unaona watoto wa Sunday school wanatusumbua. Sio kwamba tungoje tuwashauri hapa, hata wewe mzazi unaweza kule nyumbani. Kanisa kuwa na discipline ni kwa kutengeneza utakatifu wa Mungu.
Afadhali mtu awe na udhaifu binafsi, ule anaopambana kule, ako na tamaa pengine ya wanawake, hiyo pengine ndio udhaifu yenye anapambana nayo. Lakini akifika kanisani anajua kanisani mahali pa hatari. Kanisani mtu anaweza kufa ama aondoke akiwa mzima. Na ndio sababu unapata mtu akiyazoea madhabahu, badala ya kumbariki huwa yanamfunga na kumlaani. Na unapata hiyo laana haifunguliwi hata na huyo mchungaji. Takuwekelea mikono tu, lakini haufunguki. Kwa sababu madhabahu yenyewe ndio imekasirika ikakufunga. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa Eli aliniwa, kizazi chake kinalaaniwa, na Mungu anahakikisha nitatenda tendo katika nyumba ya Eli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mazoea. Unajua kwa nini watu hawafungi simu kanisani? Ni mazoea. Uko na simu tu hapo iko on, ikilia tu na unatoka. Yaani inaonekana umekuja kanisani tu niingie kidogo, lakini ikiwa na shughuli yangu nitoke. Na ndio sababu utakatifu umeondoka kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiwa nyumbani, nikiwa nimeenda nyumbani, mimi nilikemea. Kasema afadhali nikatae, lakini niwe nimesimamia utakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi hata watumishi wa Mungu kwa mazoea, mpaka sasa hivi nyumbani huko nimeona namba nyingi ya wachungaji wanataka mshahara. That is not the purpose of God. Mshahara. Kwani na Biblia inasema vizuri katika kitabu cha Yohana, mchungaji mwenye mshahara huacha kondoo zake na kuyaokoa maisha yake wakati mbwa mwitu anakuja. Na huyo ndio mchungaji saa nyingine unapata wewe ukipata shida hawezi kukumbuka. Maana yeye anajali tumbo lake na familia yake. Sasa akuja abebane na mizigo yako. Bwana Yesu asifiwe. That is not the will of God. Ati kulipwa mshahara. Na Mungu ametenga tayari haki yako ni fungu la 10. Maana wewe unapokea hiyo kwa niaba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unakula sadaka ama wewe unataka mshahara. Yaani kumaanisha umeandikwa tu, yaani ni kama watu wamekupea kazi yenye haukutaka. Kwa hivyo mnilipe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema kwamba tayari wameshapokea thawabu yao. Tena ikiwa imejaa. Yaani siku ya hukumu Mungu atawaambia, anaangalia list anasema wewe ulikuwa unalipwa, kwa hivyo wewe ushapata yako. Kwa hivyo wewe hustahili kulipwa. So unapofanya kitu kwa sababu ya malipo, kazi ya Mungu, jua una shida. Na hata mimi sipendangi mtu kunisaidia in case of payment. Yaani unisaidie kwa moyo wa upendo, yaani kama unanibariki, that one I will respond. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Eli anahukumiwa, nyumba yake inahukumiwa. Wewe unafikiria familia ngapi zimehukumiwa leo?